Sidanganyi nikisema jambo limenyooka. Si niliwaambia mimi kuna vichawi vitafatana hapa? Hamshuhudii? Si niliwaambia hapa? Niliongea mimi kwamba kuna vitu vitakuja vya kutisha mbele hapa. Kuna vitu vitakuja vya kuogopesha mbele hapa. Huyu anaongea sana huyu. Sasa hivi amejaa DM kwangu. Wewe acha kutufuatilia, acha kutusemea semea. Siachi. Siachi. Nikishaoteshwa tu kwamba mna shida nitawaambia mnapitia matatizo miaka inayofuatia. Yaani nikioteshwa tu. Kama leo asubuhi nimepata ndoto moja hivi. Asubuhi nimepata ndoto fulani hivi, nimekaa, nikashtuka hivi nikaona kuna gharika kubwa, watu wana bakora wanakimbiza, sijui ni watu gani. Yaani sikuweza kuwanasa vizuri wale ambao ni watu gani. Niona kundi kubwa la watu limeshika bakora. Unaelewa? Wengine wana mawe makubwa kama kichwa changu hichi. Namna hii mtu kalishika hivi. Wanakimbiza watu kama wanne watano mbele. Wallahi sikuweza kujua sura za wale watu. Lakini ndoto ilinijia ile kwamba kuna watu hivi karibuni watakimbizwa na bakora na mawe. Sijui ni wapi. Sasa sijui ni nini, itatokea Cheki, itatokea Denmark au, lakini nimeota hilo jambo. Na huwa sidanganyi. Kama nilivyowaambia kuna shida zitakuja hapa, mechi 5 mfululizo na wote mnashuhuda. Ibakia moja tu. Sasa hii tiketi mtakuja kuthibitisha. Zibakia tiketi 100 tu za VIPA, na nina uhakika hawa walionunua tiketi hizi kwa asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga. Nasema hivi kwa kujiamini kwa sababu mtani wetu ameanza maneno maneno kwamba oh, unajua dabi hii tutafanya fanya tukienda kitu gani. Mimi niwaambie kwa sauti iliyonyooka kabisa, kama kuna kitu Yanga tunakitafuta na tulikuwa tunakisubiri kwa hamu kubwa ni hii Kariakoo Derby ipande ubora wake, alafu Yanga tukajaze uwanja wenyewe. Yaani hiyo picha tunaitafuta kweli kweli, wallahi niwaambie. Yaani mkijichanganya tu eti hamjaja, mjue mmeipa nafasi Yanga ya kuandika rekodi, na hii rekodi haitavunjika, kwamba mechi iliyoitwa Kariakoo Derby imekuwa kama wiki ya wananchi. Yaani hili jambo mlielewe vizuri ndugu zangu. Wakijichanganya kwenye mfumo eti hatuendi, mjue hapo mmetupa nafasi kama Yanga ya kutengeneza rekodi ya kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuigeuza Kariakoo Derby kuwa kilele cha wiki ya wananchi.
KM Online TV.